Yes, bana mtazamaji wa Niyako TV, bado tupo mtaani maeneo ya Kawe, tumekuja kusikia maoni mbalimbali ya mashabiki wa Young Africans ambao leo na jambo lao ni mechi yao ligi kuu soka Tanzania bara, wakisafiri kutoka Dar es Salaam hadi kutoka kule kanda ya Ziwa, wamewafuata ni Pamba Jiji Football Club. Mechi ni saa 10 na robo kwa saa za Afrika Mashariki. Wanalipi kuzungumza kuelekea mchezo hapo baadaye? Karibu sana. Bana mzee wa Yanga, kwema?
Kwema, kwema, kwema kabisa.
Majina yako?
Naitwa Baraka Brighton ya
Baraka. Mkazi wa wapi?
mkazi wa Kawe.
Kawe. Sawa, leo bana mna jambo lenu, mmetoka Dar es Salaam, mnakwenda Mwanza, mnaenda kucheza na Pamba Jiji, timu ambayo imetoka kupanda kutoka ligi daraja ya kwanza hadi upande wa ligi kuu.
Ya tupo Mwanza leo.
Na kihistoria kwanza, Young Africans imekuwa ikipata shida sana ikienda kucheza mechi za ugenini. Pengine mchezo wa leo unakuwa mchezo wa aina gani?
Ya mchezo wa leo utakuwa mzuri na mchezo wa leo utakuwa na flavor nyingi sana. Kutokana hatuhitaji kupoteza pointi tatu na tunahitaji kucheza mchezo ambao kwanza tupo nje, tunaenda kucheza ugenini na mchezo dhidi ya Pamba hautakuwa mwepesi kwa sababu Pamba wenyewe kimpira tumewaona juzi wametoa draw na Singida, wana mpira mzuri.
Yeah.
I think watakutana na mpira mzuri ya tuna Yanga, mpira safi, burudani itakuwepo, pointi tatu zitakuwepo.
Mpira mzuri. Sawa kwa haraka haraka, kikosi cha Young Africans mechi zilizotoka sasa hivi mpo kileleni, mkipishana kwa pointi moja tu na watani wenu. Mbio za ubingwa, pengine mechi hii ya leo inakuwa ni mechi ya kuongeza gepu kuelekea mechi ya tarehe 8 ama inakuwa ni mechi aina gani?
Ya mechi hii ni ya kuongeza gepu kwa sababu mechi hii tukisema tutoe draw itakuwa tuna lose. Hii ni mechi ya kuongeza gepu tupate pointi tatu ili tuzidi kwenda mbele. Tutakapokutana na mtani, sasa ndio mechi ambayo tunamaliza kabisa pale na ubingwa.
Lakini nao pia wanajitapa kusema kwamba yani wao sasa hivi yani ubingwa kwamba wao sasa hivi ni kwao sasa hivi.
Sawa, ubingwa ni wa kwao, tunaangalia mpira unaochezwa. Unajua Yanga tuna mpira ambao tayari sisi tumeshajiwekea kwamba huyu hili ndio boli letu. Na leo kama mtu unaangalia mpira, kocha wetu mpya juzi ile mechi iliyopita alisema anaanza kuweka mfumo wake.
Yeah.
Na leo pia kakwambia kuna mfumo wake anauweka. Anaanza sasa kuwaonyesha bwana wana Yanga, mi play yangu ndo hii.
Sawa.
Ulimuona Chama game iliyopita pia umeona kaingia na kufunga.
Ameingia na kufunga.
Na hiyo itaendelea. Na leo kocha akimwanzisha akimpa nafasi Chama atakuwa.
Kikosi chako kwa haraka haraka, kikosi chako cha leo pengine kocha aanze na nani?
Kikosi changu cha leo mimi naona Diarra ataanza, Boka, Baka, Jobu, mtoto yule pale Israeli Mwenda pale katikati ataniwekea Aucho na Mkude na hizi Mkude lazima, kwa sababu kocha anachokihitaji yeye kila mchezaji aguse mpira.
Sawa. Sawa.
Pale mbele Azizi akosi, Dube akosi, Mzize atanianzia na
Kwa haraka haraka ngapi leo wakikosa? Sana sana mkiwakosa ngapi ngapi?
sana sana wale tukiwakosa sisi tuna goli tatu ambazo hizo yani ndio wamejiminya tatu, lakini wakikaa wakisema watufate tunakuelekea, mapigo na mwendo.
Goli 3. Sawa. Pigo na mwendo. Bwana, huyu shabiki ambaye ameweza kuzungumza na tupo na shabiki mwingine. Bwana mzee, kwema?
Kwema kwema.
Majina yako?
Mimi naitwa Saidi Athmani.
Saidi Athumani, mkazi wa Kawe bila shaka.
Ndio. Mkazi wa Kawe.
Bana, umetinga uzi wa Young Africans bila shaka, ni shabiki wa Young Africans. Mna mchezo wa leo Pamba Jiji Football Club inakwenda kuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo tunayoenda kucheza ni mchezo wa 21. Kwa hiyo leo tunacheza na Pamba Jiji, tumetoka Dar tumeenda Mwanza. Kwa hiyo cha msingi hapa tunaenda kutafuta matokeo. Cha muhimu ni pointi 3.
Pointi 3.
Cha muhimu ni pointi 3. Ndio kocha anachokitafuta, ndio cha muhimu. Haya magoli baadaye yanaendelea tu. Yeye mwenyewe tukipata cha muhimu pointi 3, magoli tutaendelea tukiweza, tunaweza kufunga 3, 4 ni kawaida.
Na kuona mbio za ubingwa pengine bado zipo, matumaini hapo.
Matumaini ya ubingwa upo. Ila cha msingi inatakiwa tushinde mechi zetu zote. Mechi zilizobakia tushinde game zote, ubingwa utapatikana.
Kwa haraka haraka leo mkiwakosa ngapi?
Leo kwa haraka haraka tukiwakosa, yani tumewafunga sana 3.
Lakini wakikaa kwenye mfumo tunapiga hata sita.
Hata sita.
Hata sita sita zinaendelea.
Sawa, mechi iliyopita na kuelekea mchezo wa leo, pengine sehemu gani ambayo unaona pengine benchi la ufundi inabidi liimarishe zaidi kutokana na mechi iliyotoka ambayo ushindi?
Pale benchi la ufundi pale sehemu ya kuimarisha ni katikati pale. Pale katikati pale angekuwa anaanza ule nani Mkude angeanza pale katikati ingekuwa vizuri sana. Sasa hizi Mudathir naye anachoka sana.
Anachoka sana.
Anachoka sana na yeye sasa hivi. Kwa hiyo pale akiimarisha katikati pale na forward kule mbele. Angemchezesha huyo nani angekuwa anaanza huyo mchezaji nani Msonda. Msonda angekuwa anaanza angekuwa matokeo yanakuwa mazuri zaidi. Ndio.
Bana, kushukuru sana.
Dube naona Dube bado ana delay sana.
Ana delay sana.
Pambani sana.
Bana, kushukuru sana.
Sasa.
Yes, bana ni maoni ya mashabiki wa Young Africans kutoka hapa Kawe. Mechi ni saa 10:15 kwa saa za Afrika Mashariki, ni kule jijini Mwanza, CCM Kirumba. Ni Pamba Jiji kuondoka na alama tatu ama ni wageni waliko na mchezo wa Lamboni Young Africans sema dakika 90 ndizo ambazo zikaamua kutoa matokeo katika mchezo huu leo. Mimi official msemaji, nyuma ya kamera ilikuwa ni Sara. Hii ni Niyako TV, nasema habari yako